Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumhimidia Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika, siku ya leo ni mwendelezo wa darsa ya USUULUL-FIQHI katika kitabu Imta'ul Uqul bi Rawdatil Usul, aljuzu alawwal. Tuko katika juzu ya kwanza, taalifu Abdul Qadir ibn Shaibat al-Hamdi. Huu ni utunzi wa mwanawachuoni Abdul Qadir ibn Shaibat al-Hamdi. Mwanawachuoni huyu ustadhu bikulliyati shari'ati wal lughati al-arabiyyati birriyadhi, alikuwa ni mkufunzi wa kitivu cha sheria na kitivu cha lugha ya Kiarabu katika mji wa Riyadh, chuo kikuu kilichoko Riyadh katika nchi ya Saudi Arabia. Na leo tuko katika kipengele kinachosema almutawatiru yufidu alilma, habari mutawatiri inafidisha elimu. Yani ikikufikia khabarul mutawatir, wewe unachotakiwa ni kuifanyia kazi, kwa sababu haifidishi dhanna, inafidisha ilmu. Yaqulu almuallifu, anasema mtunzi wa kitabu, la khilaf baina almuslimin, hakuna ikhtilafu baina ya Waislamu. Na panaposemwa baina almuslimin ni wale Waislamu wasomi waliofikia daraja ya ijtihadi ndio wanaokusudiwa hapa. Kwa hiyo mualifu anasema la khilaf baina almuslimin, hakuna ikhtilafu baina ya Waislamu, fi anna almutawatira yufidu alilma, katika kusema kuwa khabarul mutawatir inafidisha elimu. Jambo hilo halina ikhtilafu baina almuslimin. Liannana la nashukku fi wujudi alanbiyai, kwa kuwa sisi hatutili shaka juu ya uwepo wa mitume. Kuna mtu eti anatilia shaka kwamba mitume hawakuwepo au walikuwepo? Hatutilii shaka juu ya uwepo wa mitume. Wala fi wujudi al-a'immati al-arba'a, wala hatutilii shaka juu ya uwepo wa wale maimamu wanne. Tukiulizana hapa, kuna mtu anatilia shaka juu ya uwepo wa Imamu Shafi'i? Kuna mtu aliokuwa akitilia shaka juu ya uwepo wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, au juu ya uwepo wa Imamu Abu Hanifa, au juu ya uwepo wa Imamu Malik? Hakuna anayetilia shaka juu ya hilo, kwa sababu habari zao zimetufikia sisi katika sura ya mutawatir. Kwa hiyo wala fi wujudi al-a'immati al-arba'a, wala hakuna atilia shaka juu ya uwepo wa maimamu wanne. Wala fi wujudi London, wala hakuna anayetilia shaka juu ya uwepo wa nchi ya London, mji wa London. Kila mmoja ukimwambia kuna mji unaoitwa London anakubali, hakuna anayetilia shaka juu ya hilo. Wa Washington, wala hakuna anayetilia shaka juu ya uwepo wa mji unaoitwa Washington. Wala yastaribu nasara fi wujudi Maka, na wala manasara hawatilii shaka juu ya uwepo wa mji wa Maka. Leo mnasara yoyote ukimuuliza, vipi bana kuhusiana na mji unaoitwa Maka, hivi ni jambo lipo au ni jambo lisilokuwepo? Atakwambia hapana, Maka ipo, na ndio maana kila mwaka utaona Waislamu wanakwenda kule wanafanya tawafu. Hakuna anayetilia shaka juu ya hilo. Kwa hiyo jambo linalohusu khabarul mutawatiri ni jambo lipo. Habari inapokuwa imeenea na imepokelewa na kundi kubwa lisilokuwa na idadi, hakuna anayetilia shaka juu ya hilo. Kwa kuwa hakuna anayetilia shaka juu ya hilo, basi kumbe khabarul mutawatir yufidu alilma, khabaru mutawatir inafidisha elimu, haifidishi dhanna. Wa khalafa qaumu min abadati al-asnami fil Hindi, na wakapinga baadhi ya jamaa Miongoni mwa wale waabudiao masanamu katika nchi ya India wakapinga. Yuqalu lahum sumniya, mabwana hao wanaitwa as-sumniya. Fazaamu anna al-ilma la yudraku biwasitati al-akhbar, wakadai kwamba elimu haidirikiwi kwa msaada wa habari. Huwezi ukaijua elimu kwa msaada wa habari. Wa in tawatarat, hata kama habari hiyo itatawaturi, ikawa imepokelewa na kundi la watu wengi, watu ambao idadi yao haidhibitiki, hata kama ikitawaturi ile habari haiwezi kufidisha ilmu. Wa innama yustafadu bilhawasi faqat, na hakika si vinginevyo elimu hupatiwa faida kwa hisia tu. Ni mtu kuona, ni mtu kusikia, ni mtu kugusa. Elimu hupatiwa faida kwa hisia. Wa hadha dhahiru lfasad. Lakini ahlu sunnati wal jamaa hoja hii wameijibu wakasema, na huu ni uharibifu ulio wazi. Liannana naqta'u biwujudi lbuldani naiba, kwa kuwa sisi tunakata shauri kuhusiana na uwepo wa miji ya mbali, tunakata shauri wala hatutilii shaka kuhusiana na uwepo wa miji ya mbali, ka Auruba wa Amrika, kama vile nchi za Ulaya na Amerika. Wa biwujudi lumami lkhalia, na tunakata shauri kuamini uwepo wa umma zilizopita, nyumati zilizotangulia, zilizopita huko. Hivi kuna mtu ambaye anatilia shaka juu ya uwepo wa kaumu Luti? Leo utasikia Sodomu na Gomoro, kila mmoja anajua, anaamini hilo, juu ya uwepo wa watu wa Nabiyullahi Isa, juu ya uwepo wa watu wa Nabiyullahi Musa, kila mmoja anajua, japokuwa sisi hatujasikia, hatujaona, hatujagusa. Kwa hiyo wamepingwa kusema kwamba eti habari haiwezi kufahamika kwa ilmu haiwezi kufahamika kwa msaada wa habari. Wamepingwa kwa sababu sisi tunaamini kaumu Luti ilikuwepo, japokuwa hatujawaona wala hatukuwasikia. Tunaamini watu wa Nabiullahi Musa walikuwepo, hatujawaona, hatujawasikia. Tunaamini kwamba watu wa Nabiullahi Isa walikuwepo, hatujawaona, hatujawasikia. Tunaamini kwamba Ulaya ipo, tunaamini Amerika ipo na wengine hatujafika Ulaya, hatujafika Amerika. Kwa hiyo unaweza ukapata ilmu kwa msaada wa habari. Wa husulu alilmi bidhalika laysa min jihati alhissi, na upatikanaji wa elimu wa mambo hayo ya kufahamu umma zilizotangulia na miji ya mbali, upatikanaji wa elimu wa mambo hayo laisa min jihati alhissi, haujatokana na upande wa hisia, wala min jihati alaqli, wala haujatokana na upande wa akili. Wa innama hasala min jihati alkhabari almutawatir, na hakika si vinginevyo elimu hiyo imepatikana kutokana na upande wa habari ambayo ni mutawatir. Kwa hiyo almutawatiru yufidu alilma, mutawatiri inafidisha elimu. Ala anna kulla khilafi, pamoja na kuwa kila mtu anatakiwa afahamu ya kwamba kila ikhtilafu la yambaghi an yultafata ilaihi, haifai kuigeukia. Sio kila ikhtilafu unatakiwa uifuate, kuna ikhtilafu nyingine zinatupiliwa mbali. Ala anna kulla khilafi, pamoja na kuwa kila ikhtilafu la yambaghi an yultafata ilaiha, haitakikani kuigeukia. Fakad khalafa as-sufistaiya, kwa hakika waliwahi kupinga hawa masufizan hawa fi wujudi almahsusati, juu ya uwepo wa vitu vyenye kuhisiwa. Hawa masufizani walishawahi kusema hata vinavyohisiwa havipo. Waqalu, na wakasema haqaiqul ashiyai ghaira thabita, uhakika wa mambo si wenye kuthibiti. Yani hata mambo ya uhakika wao wanasema uhakika wa mambo si jambo lenye kuthibiti. Walipoenda hivyo, fa ankaru wujuda anfusi, mpaka wakafikia kupinga uwepo wa nafsi zao. Sasa watu wanaofikia hatua ya kupinga uwepo wa nafsi zao, hao watu si wa kugeukiwa na kufuatwa katika ikhtilafu zao. Leo pia tutakomea hapa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia, somo lililoko mbele yetu tutasoma nau'ul ilmi alladhi yufiduhu almutawatir, aina ya elimu ambayo inafidishwa Na khabarul mutawatir. Kabla sijatoka hapa, kikubwa zaidi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa darsa hizi tunazozitoa, thawabu ziwafikie mashekhe zetu waliotufundisha, walimu zetu waliotufundisha, lakini kikubwa zaidi wazazi wetu waliotuzaa, wakatulea, wakatusimamia kiilmu, waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaalie thawabu hizi ziwe juu yao, lakini ajalie makaburi yao yawe ni raudhatun min riyadhil janna, ni viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Na wewe ndugu mfuatiliaji wa darsa hizi, ili uweze kuzipata darsa vizuri, unaweza kunitumia message kwenye inbox ya kuniomba nikuunge kwenye grupu Masjidi Zainabu Nyashishi. Utakapokuwa katika grupu hiyo, mara tu tutakapokuwa tumerusha darsa hizi, linki utazipata humo na utaingia kwa urahisi YouTube na utaweza kupata faida juu ya darsa zetu hizi. Lakini kubwa zaidi, Masjidi Zainabu Nyashishi tumeanzisha markazi kwa ajili ya kutoa ilmu, na hivi karibuni tutatoa fursa kwa wale wanaotaka kujisajili. Tunahitaji vijana ambao wana uwezo wa kuisoma Qur'ani kwa majaka, hata kama wanaisoma kwa kukosea kosea, hawapatii zile ahkam, lakini alimradi tu wawe wana macho ya kusomea. Tutawasajili hivi karibuni na watakuwa wanalala pale pale, wanakula pale pale na wanapata ilmu pale pale. Kwa hiyo tutatoa taarifa kupitia chaneli hii hii, na insha Allah hivi karibuni nafikiri mipango hiyo itakaa sawa sawa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tawfiqi, innahu waliyu tawfiqi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.